Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kinachohitajika zaidi leo hii ni ushindi, sio sare, sio kupoteza ambao ni mbaya zaidi. Ni alama tatu kamili zinahitajika. Zinaweza kupatikana?
Zinaweza kupatikana kama tunaweza tukaichukua slogan ya Simba ya misimu mitatu minne nyuma ya do or die, si ndio?
Okay.
Inaweza ikatufanya tukatoboa dhidi ya Guinea. Na kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza tulifanikiwa kuweza kupata matokeo magoli 2-1, goli la Faisal Salum likiturudisha mchezoni na goli la ushindi la Mudathir Yahya dakika za jioni.
Mudathir.
Kwa hiyo naamini kama tunaweza tukaichukua ile script tukaanzia hapo na tukaboresha zaidi kwenye baadhi ya maeneo, nadhani tunaweza tukawa tuna wakati mzuri. Lakini pia nimeona namna ambavyo kikosi kimeitwa awamu hii, kile ambacho kilichocheza dhidi ya Guinea kwenye mechi ya kwanza na hichi ambacho tuko nacho sasa hivi, kuna mabadiliko mengi sana.
Okay.
Especially kwenye eneo la ushambuliaji tuna baadhi ya wachezaji kama kina Simon Msuva, kina Mbwana Ali Samatta wameongezeka. Kwa hiyo naamini inawezekana ikatupush kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunaenda zaidi kwenda kupata matokeo. Bahati mbaya ama hofu yangu moja ni sehemu ambayo Stars wanapoenda kwenda kuchezea. Tumekuwa tunajua kwamba hatupati matokeo mazuri sana kwenye uwanja wa nyumbani. Timu inapocheza ugenini mara nyingi timu imekuwa inapata matokeo mazuri. Lakini naamini ushindi wa mwisho ambao tulienda kuupata dhidi ya Ethiopia unaweza ukaongeza kitu. Lakini na wao tukumbuke pia walienda kwenda kumfunga Kongo. Kwa hiyo ina maana kila mmoja anaingia akiwa na morali ya kwamba wanaenda zaidi kwenda kupambana, kwenda kupata matokeo. Guinea hawana cha kupoteza. Stars pia na sisi hatuna cha kupoteza kwa sababu baada ya kushinda mechi yetu ilikuwa ya kwanza tulienda mpaka nafasi ya pili. Baada na wao kuweza kushinda mechi yao ya pili wakaja wakatutoa tukarudi nafasi ya tatu, wakaingia kwenye upande wa nafasi ya pili. Kwa hiyo naamini ni mechi nzuri na ni mechi ngumu pia ambao kama Watanzania sasa leo ni sehemu ya kuisupport timu yetu kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kufanya vizuri.
Okay. Nani wa kutazamwa zaidi leo hii ambao una expect kama huyu kocha Hemed Morocco wa Tanzania, basi hii mechi ile do or die inakuwa ni rahisi sana?
Well, kwanza siamini kama kuna mechi rahisi ya mpira wa miguu na siamini kama ni mchezaji mmoja anatosha kuweza kuipeleka Tanzania nchi ya ahadi, kwa sababu I believe ni inatakiwa kuwa the collective, kwa sababu tunahitaji kutokuruhusu mabao, ambapo hapo utasema wote tunahitaji kuzuia, lakini pia tunahitaji kupata mabao, hapo ni wote kwenye kushambulia, lakini pia tunahitaji kutengeneza nafasi ambapo hapo utakuja kugusa, kila mtu anatakiwa kutimiza majukumu yake. Kwa nafikiri wachezaji wetu wote wanatakiwa kuwa na mechi ya maisha yao, yani mechi ambayo kila mtu anaenda kuacha machozi, jasho na damu kuhakikisha Tanzania inaenda kucheza michuano ya AFCON hii inayokuja, kwa sababu tunataka kuendeleza trend yetu ya kuendelea kushiriki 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 ili baadaye tuje kuwa washindani katika hii tournament. Na ukiwa na ile kuna gaps nyingi unashiriki zinakaa tatu ndo unakuja kushiriki baadaye, kuna namna fulani inapoteza ile rhythm ya wewe kuingia moja kwa moja. Na uzuri ni kwamba hawa jamaa tangia mwaka 2021 hii tunakutana nao itakuwa ni mara ya tatu na hawajawahi kutufunga. Mechi ya kwanza tulikutana nao 2021 tulipata sare ya mabao 2-2, lakini pia mechi hii ambayo imepita tuliwafunga mabao 2-1. Kwa hiyo nafikiri fomu yetu dhidi yao ni nzuri zaidi kwa sababu wao hawajaipata alama tatu tangia mwaka 2021 mpaka huu mwaka. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kipo kwenye favor yetu, lakini haimaanishi kwamba tutaenda kukutana na mechi ya rahisi, kwa sababu hata ukiangalia Juma ametoka kugusia hapo, kumekuwa na maingizo mapya ambayo yameongeza ubora kwenye eneo la ushambuliaji, the likes of Simon Happygod Msuva, Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo nafikiri as a collective kila mtu anatakiwa akatimize majukumu yake na isiishie kwa wachezaji tu. Tumekuwa tunashambulia sana pale ambapo timu inapoteza. Timu inatuhitaji. Tufike uwanjani tukatoe support, tusishangilie chenga na goli, tuhakikishe Guinea anajihisi kwamba yupo ugenini. Yaani asicheze kama anajihisi yuko nyumbani, ajihisi yuko ugenini.
Hilo ni gumu, ulishuhudia?
Ndio hilo gumu, lakini linahitajika. Kama sisi ambavyo tunakuwa tunawahitaji wao wapate alama, unahisi wenyewe ni rahisi kupata alama? Ni ngumu, lakini wanadeliver. Kwa nini? Kwa sababu ni majukumu yao kudeliver hivyo, na sisi ni jukumu letu. Sisi hatuchezi, twende tukawape power basi wanaocheza, kwa sababu Mi naamini kila mtu ana role yake kwenye maisha. Sisi tukawashangilie, wao wakatafute alama tatu, kocha akakochi, kila mtu akitimiza majukumu yake, basi inabakia kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kuna mengi ambayo yanaendelea sasa hivi actually kwenye taifa letu. Hili janga la Kariakoo, lakini timu ya taifa pia inavyocheza, tunatakiwa tufahamu wachezaji wetu na wenyewe pia ni Watanzania. Psychologically wako devastated kama sisi wengine tulivyo kutokana na maafa yanayoendelea. Na team captain Mbwana Ally Samatta amezungumza na akagusia suala hilo, akasema ya kwamba kusema ukweli inaumiza. Amesema zimekuwa siku mbili chungu na ngumu kwangu kwa kilichotokea Kariakoo. Unaweza ukaona kitu cha kawaida maana halijakufika kwa ukaribu, kwa maana sio ndugu yako au eneo lako la kazi, lakini wale ni Watanzania wenzetu. Familia zilizofikwa na janga hili ziwe na subra katika kipindi hiki. Hii ni kauli ya Mbwana Ally Samatta. Tunahitaji hawa wanajeshi waingie uwanjani alafu watupe a good performance, lakini tusisahau kama hawa watu pia sisi ambavyo tulivyoumia kwa tukio la Kariakoo, basi kwa umoja wetu pia kama Rea alivyosema tushikane pia kwenye hili ili kuhakikisha at least tunakuwa na kitu ambacho huku tumeumia, at least we have a good side kwa Taifa Stars ambavyo namna itakavyo perform.
Inaweza ikawa boost pia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu halijatokea leo ili tukio, limetokea siku ya Jumamosi ambapo tulikuwa tuna mchezo pia wa Stars dhidi ya Ethiopia, tukaenda tukapata matokeo mazuri, si ndio?
Yeah. Yeah. Na tukio lile lilitokea asubuhi alafu mechi jioni.
Ambapo asubuhi, na maana mpaka mechi imekuja kumalizika almost ni kama masaa 14 ambayo yamepita tangu tukio liweze kutokea. Lakini baadaye tena tulikuwa tuna pambano la Hassan Mwakinyo ambaye naye pia alifanikiwa kuweza kupata matokeo.
Hassan Mwakinyo. Na jana alienda Kariakoo.
Na yes, kwa mara ya kwanza unamuona Hassan Mwakinyo analia kwa sababu ya namna lile tukio lilivyotokea. Na jana pia alienda Kariakoo na alikuwa anazungumza, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatarajia pengine anaweza akaenda dakika 5 afu baada ya hapo akaondoka.
Akaondoka, no?
Yes, tulikuwa na kina alikuwa ni sehemu ya msaada pia kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kusaidia walau kwenda kuokoa watu wawili.
Aliingia chini na yeah.
Na Mwakinyo alizungumza kitu kimoja. Bosmona alimuuliza vipi tunaondoka muda gani, akasema moja kati ya lengo langu ni kuhakikisha kwamba kwenye huu msaada ninaofanya walau atoke hata mtu mmoja. Of course tulimwacha mpaka saa 4 kasoro pale.
Wow.
Umeelewa, akipambana. Na nilimuelewa, hakwenda na kameramani wala nani, alienda kwa ajili ya kwenda kupambania. Kwa hiyo naamini hata kwa upande wa Mbwana Ally Samatta ni vile vile namna ambavyo matokeo aliyapata kwenye upande wa siku ya kwanza baada ya kuona lile tukio, wanaweza wakakopi pia kwenye upande wa mechi ya leo. Na football ni sehemu ambayo mara nyingi huwa inaenda kwenda kuunganisha amani kwa sehemu ambazo kama amani imekosekana. Didier Drogba ashie kufunga goli kwenye timu yake ya taifa Ivory Coast, akaenda akasababisha amani ikapatikana kwenye upande wa taifa.
Ivory Coast.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo kama pia wachezaji wa Stars wanaweza wakatumia kwenye hii sehemu pia ya mchezo wa leo kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba wanaenda kuunganisha amani. Ni furaha iliyoje kuweza kuiona Stars kwenye mechi ya mwisho inaenda kupata matokeo na kufuzu michuano ya AFCON.
Yeah.
Kwa hiyo naamini wachezaji wakiubeba huu ujumbe, wasiubebe kwa kwenda kubweteka, bali waende kuubeba wakiamini kwamba ushindi wetu wa leo utakuwa ni faraja kwa upande wa taifa.
Exactly. Serhou Guirassy naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamejiunga na timu na tayari wameshatua Tanzania. Huyu ni mchezaji kutoka Borussia Dortmund kule, na amesema ya kwamba nimefika kwa mara ya kwanza Tanzania. Sikuwahi kuja hapa tokea nimezaliwa. Mapokezi ni mazuri na hakuna changamoto tuliyopata tokea tumefika jana. Naamini tutashinda kwa sababu hicho pekee ndiyo kimetufanya tuje hapa. Wamekuja hapa kwa ajili ya kushinda peke yake. Kauli ya Guirassy.
Of course, kila mtu anashindana ili awe mshindi, hamna mtu ambaye anashindana ili akaende kushindwa. Na wao wamekuja, yeye binafsi yuko kwenye form nzuri sana. Kwenye mechi tatu za ligi za mwisho amescore magoli 2. Kwenye mechi tatu za mwisho za timu ya taifa amescore magoli 6. Ina maana ana wastani wa kuscore almost 2 goals kwenye kila mchezo ambao
Mechi moja.
Yeah.
amecheza kwenye hii michezo mitatu ya mwisho. Ni one of the players ambao unatakiwa uweke jicho lako la karibu, kwa sababu pale ambapo atasniff nafasi atataka kuitumia ili kuipa timu yake ushindi. Amezungumza amekuja kupata ushindi, yeye akiwa ni leading striker kwenye kutafuta ushindi. Kwa hiyo nafikiri timu yetu tunatakiwa tuwe Very good kwenye kumzuia, na tusideal na yeye kama yeye peke yake, tuende na system. Tunajua kudeal na mtu kama mtu huwa ni kazi. Hajafikia level.